Baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kufika mbele ya bunge la kitaifa kujibu maswali kuhusu utendakazi wa wizara yake, leo hii ikiwa ni zamu ya waziri wa mazingira Soipan Tuya na mwenzake wa uchukuzi Kipchumba Murkomen.
Clerk, how did you allocate Gideon Mulyungi three questions in one day?
Waziri wa mazingira Soipan Tuya akisema kuwa mabadiliko ya tabia nchi yamechangia pakubwa katika baa la njaa, akisema kuwa serikali inahakikisha inawafikia malengo yake walioweka ya upanzi wa miti.
The President chairs the Africa Union Committee for Heads of State on Climate Change, and this September we shall be hosting the first of its kind climate summit to address some of the issues that are arising, which are becoming a livelihood threat to not only Kenyans, but the global community. Mr. Speaker, heat waves have a very loose definition, and they are defined as periods of hot weather considerably above the average temperatures for a given time and location.
Waziri wa uchukuzi na miundo msingi Kipchumba Murkomen akisema kuwa kuna zaidi ya miradi 800 za barabara zilizokwama ambazo zitaigharimu serikali shilingi bilioni 700.
Out of this outstanding, an amount of 150 billion is related to certified works, actually 145 billion related to certified works not yet paid. That is the pending bills. Most of the 800 projects are currently on slow implementation, while others have completely stopped due to inability of the government to avail adequate budget over the years.
Waziri Kipchumba akisema kuwa ameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa miradi hiyo inakamilika, akisema kuwa uchumi wa taifa na mzigo wa deni umeathiri pakubwa kukamilishwa kwa miradi hiyo.
So Speaker, as a result of the financial situation we have and the economic situation we have in the country, there was a decision, Mr. Speaker, to stop continued digging of the financial hole. And as a result of that, Mr. Speaker, projects have been unable to resume on time. But we have, pursuant to advice from Treasury, we've been patient, Mr. Speaker, because we were told if we keep in with the financial plan that the Treasury has for this financial year, in the beginning of the next financial year, we might be able to access financial support and lending, Mr. Speaker.
Aidha, Kipchumba alisema kuwa serikali itatumia kamera za dijitali ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanafuata sheria za barabarani.
In compliance with standards 2295 of 2018, all the 57 licensed speed limiter vendor must install approved gadgets that will limit speed, record speed data after every 5 seconds, transmit data to both the NTSA and vendor servers, and report violations real time.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.